Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Kwa majina ni Catherine. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amenihifadhi katika wema wake. Namshukuru Mungu wangu kwa sababu ya nguvu zake na uweza wake. Katika Ephesians 4:32 ametufundisha mambo na kusamehe. Ametuonyesha, ametuambia Kristo mwenyewe huanga anatusamehe. Kwa hivyo kama mimi, kuna wakati nilikuwa na bitterness na watu, kuna wakati nilikuwa nasikia siwezi samehe, lakini Mungu siku moja akaniambia, unataka nikubariki? Nikamwambia ningeomba baraka zako. Akaniambia kuna hoja na kuna haja ya kubariki katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Na nikawa mtu wa kusamehe, nikawa mtu wa kusamehe. Na wakati nilianza kusamehe ndio niliona baraka zangu, Mungu akianza kunibariki. Kwa hivyo hata we ningekuomba, huwezi kosa kuwa na adui zako na wenye hujipatiza adui zako. Ningekuomba tu kitu moja, anza kuwasamehe, anza kuwasamehe na uanze kuona baraka za Mungu juu yako. Mimi nampenda Mwenyezi Mungu kwa sababu alinipenda kabla ya nimpende. Akanitenda maajabu. Kwa hivyo huanga namshukuru sana na nasikia tu kumwambia asifiwe leo na hata milele. Nimeona baraka zake juu ya kusamehe, kwa sababu ya kusamehe. Nimeona mkono wake wenye nguvu, wenye uweza, ukitenda maajabu juu ya maisha yangu. Katika Psalms 35 inasema, Mungu ndiye anajua vile atafanya na adui zako. Kwa hivyo ndio maana anatusisitizia kusamehe, kwa sababu anajua vile atatenda na adui zako. Atafedhehesha wanaotufedhehesha. Hata katika kitabu cha Deuteronomy, atalaani wanaokulaani. Na atabariki watakao kubariki, na atainukia watakao kuinukia. Kwa hivyo kwa nini ujali? Wachana nao wakuinukie, wachana nao wakuseme, wachana nao wakufurahie ukiwa na shida. Kuna Mungu juu mbinguni. Mwimbaji alisema, semeni ama mtende yote mnatenda kinyume nami katika giza. Mwenye giza ni rafiki yangu na hakuna kitu yeye hunificha. Kwa hivyo haijalishi wenye wanajipatiza adui zako, wanasema aje, wanaongea aje, wanapanga aje. Kuna Mungu juu mbinguni, Baba yetu ako juu mbinguni, mweza wa yote. Mwenye anatuambia tuachane na binadamu. Wakati ulizaliwa, katika Galatians 1:1 inasema, you were sent, ulitumwa na mimi nikatumwa kwa hii dunia. Wakati nilitumwa hakuna mwenye tulitumwa na yeye. Wakati niliundwa kwa tumbo ya mama yangu hakuna mwenye tuliumbwa na yeye. Nilikuwa peke yangu. Nikatumwa kwa hii dunia peke yangu nifanye kazi ya Mungu. Na hiyo kazi ndiyo nitarudisha. Sitaishi hii dunia for 200 years. 200 years sitaishi. Kuna siku nitarudisha kazi yenye nilitumwa, nirudishe majibu yake. Kwa hivyo binadamu mwenzangu hapa duniani hastahili kunikwaza, hastahili kunikwaza. Niwe nimembebanisha, nimembebanisha. Hapana. Mtu ni kama elephant. Nibebe yule ni kielephant, yule ni kielephant kingine, yule ni kielephant kingine. Nibebanishe mizigo. Wakati wa kufika kwa baba, kamrango nikakonde. Nitaingiaje na hizo maelephants? Kwa hivyo mi natakanga tu nisibebe mtu hapa. Wenye wamenikwaza nimewasamehe. Na kama mi niliwakwaza munisamehe. Nataka kubeba tu Mungu wangu, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Hao tu ndio wanatoshea ndani yangu. Hao tu ndio nataka wawe ndani yangu. Kwa hivyo mimi nimesamehe, sina bitterness na sina uchungu ya mtu yeyote. Mimi niko tu na baba yangu mwenye nilituma nifanye kazi yake bila vikwazo zozote. Na wakati ataitisha chenye ni chake ndani yangu, kuna chenye nitasimamisha mbele zake. Bwana asifiwe. Awawezeshe. Najua huwezi. Unasimamisha kusema yeye ndiye alinikosea, yeye ndiye alinitendea. Hata Mungu anajua hivyo. Alikutendea, akakufanyia hii na hii, lakini kumbuka Mungu anajua haya yote. Lakini anasema wasamehe. Niachie katika kitabu cha Psalms 35. Mi najua vile nitadeal na adui zako. I will put them to shame and confusion.
Njia zao nitaziweka giza na utelezi. Watakuwa kama zile majani hupeperushwa na upepo, na malaika wa Bwana anakimbizana na wao. Kwa hivyo haijalishi, usibebe, achia Mungu. Hivyo hiyo ndio yangu, hiyo ndio mimi hufuata. Na penye hata niko hata saa hii, hakuna mtu nimebebanisha. Wote nimewaweka chini, wote nimewaweka chini, hakuna mwenye nimebeba, na ni katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ndugu, dada, tujifunze kuforgive na kuachilia. Tuachie Mungu wetu. Anajua vile atafanya na wao wenye wanajipatiza adui zetu. Kuna wenye hujipatiza. Sisi tunawapenda lakini wanajipatiza. Mungu anajua vile atadeal na wao. Mungu awapende, awabariki na tusaidie sisi wote na tuwezeshe katika jina takatifu la Yesu Kristo. Amen, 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 amen.